من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. يا ابن النبي المصطفى ووصيه, ewe mwana wa mtume aliyetaguliwa na mwana wa wasii wake, wa akha Zaki ibn al-Batuli Zakia, na ndugu yake Zaki al-Imam al-Hasan, na mwana wa Nana Fatima mtakatifu. Tabkika aini la li ajli mathubatin lakinnama aini li ajlika bakia, jito langu la kulilia wewe si kwa ajili ya kutaka thawabu, lakini maumbile ya jito langu likisikia habari zako walalia. Tabtallu minkum Karbala'u bidamin wala tabtallu minni bidumu'i aljariya, itakuwaje ardhi ya Karbala itote kwa damu yako, lakini uso wangu usitote kwa matozi ya kukulilia wewe. Walaqad ya'izzu ala rasulillahi an tusba nisahu ila Yazid at-taghiya. Ni jambo zito sana, ni jambo ambalo latia utungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awaone banati zake wamefungwa nyororo, wapelekwa kwa Yazidi mtawala dhalimu. Wayara Husainan wa huwa qurratu ainihi wa rijaluhu lam tabqa minhum baqiya, na amuone Husain naye ndiyo kituzo cha jito lake na watu wake wote hakuna aliyebakia hata mmoja. Wajusumuhum tahta sanabiki bil'ara wa ru'usuhum fawqa ar-rimahi al-aliya, miili yao imebakishwa katika majangwa chini ya panga, na zitwa zao ziko juu ya mafumo zinatembezwa katika miji. Wa idha atat bintu nabii lirabbiha tashku wala takhfa alayhi khafiya, siku atakapokuja binti ya mtume Nana Fatima alayha salam mbele ya Mola wake kumshtakia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote kwake yako wazi. Rabbi intaqim mimman abadu itrati wasabau ala ujufin niyaqi banatiya, E Mola, walipe wale ambao waliwaangamiza kizazi changu na wakawateka mabinti zangu. Wallahu yaghdhabu lilbatuli biduni an tashku, Mwenyezi Mungu hukasirika kwa ajili ya Nana Fatima kabla hajashtakia. Fakaifa idha atatuhu shakia, itakuwaje ikiwa na amekuja yuwalia mbele ya Mwenyezi Mungu yuwamshtakia. Kaifa faalu bil Husain alayhi salam.
Leo tunataka kumalizia mfululizo wa mihadhara yetu, sio mfululizo wa majalisi za Ashura. Majalisi zaendelea na mashekhe watakao kufuatilia watakamilisha pale tulipofikia sisi. Leo tunataka kwenda katika mfano mwema pale kwa vijana katika madrasa ya Ashura na madrasa ya Karbala, katika harakati za mapinduzi ya al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakuna shaka ukizisoma harakati zote na thaura zote zilizofanyika katika dunia hii kabla na baada ya Karbala, kabla na baada ya Ashura, utazipata thaura zile nguzo yake, uti wa mgongo wake walikuwa ni vijana, kwa sababu vijana ndio moyo wa huu umma, vijana ndio mwenge unaororomesha harakati zozote za kimapinduzi. Kwa hivyo tutakapokujiuliza kwamba je, vijana walikuwa na mchango wowote Karbala, twaweza kupata kwamba hakuna Karbala bila ya vijana. Ikiwa kiongozi wa haraka ile ya Karbala na kiongozi wa thaura ile ya Ashura ni yule alioambiwa sayyidu shabab ahli aljanna, ndiye bwana wa vijana. Vijana walikuwa na mchango mkubwa sana. Nitataja baadhi ya mifano, kwa ila ni wengi, na katika umri tofauti tofauti walikuweko pale Karbala. Katika vijana wanaojitokeza, wa kwanza ni Al-Qasimu ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alayhimus salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama ilivyo wazi, Qasim ni mwana wa Imam Hasan. Mama yake yasemekana alikuwa akiitwa Ramla. Yeye ni katika wale ambao hawakubahatika kuishi katika malezi ya baba yao, bali babake al-Imamu al-Hasan alayhi salam aliaga dunia na Qasim akiwa ana miaka miwili, kama wanavyotuambia wanahistoria, ana umri wa miaka miwili. Na hapa kidogo nataka tusimame vijana, kwa sababu mambo haya yapo sana tunaposoma tarikhi za watu watukufu wana mageuzi. Ukiwasoma maisha yao mara nyingi utaona katika maisha yao ya udogoni, katika kukulia, waliishi katika maisha magumu. Moja ni kukosa wazazi wao, ambapo pana hikma fulani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukimwangalia bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alizaliwa tayari ni yatima, kana yatiman wa huwa fi batni ummi, ilikuwa ni yatima na bado yuko ndani ya matumbo ya mama yake, hajatoka matumboni, tayari hana baba. Mpaka Qur'ani ikasajili katika suratu Duha ikimwambia alam yajidika yatiman faawa.
Muarikhina na wanasera wasema baba yake aliaga dunia ikiwa mimba yake ina umri wa miezi 2 peke yake. Kwa hivyo alitoka katika dunia akifungua macho yake hajui kitu baba, hakuona baba. Vile vile mama yake aliaga dunia katika ashhari riwayat katika tarikhi, yeye akiwa na umri wa miaka 6. Kawa sasa hana baba hana mama, akapelekwa kwa babu yake Abdul Muttalib. Vile vile babu yake Abdul Muttalib muda si muda akaaga dunia, akapelekwa kwa ami yake Abu Talib. Sasa unapoyasoma maisha haya utayaona ni maisha ya shida, maisha ya tabu na maisha ya kukosa wazazi kwa mtoto ni jambo gumu sana. Ongezea maisha ya umaskini ambayo pia yamesajiliwa katika Qur'an, wa wajadaka ailan faaghna, yani ailan kwa maana faqiran, hana kitu. Ukisoma wengi ambao ni muhimu sana, nasaha yangu kwa nafsi yangu na kwa vijana wote, kusoma biography ya watu watukufu walioleta athari kubwa katika maisha. Mara nyingi utawapata ni watu katika udogo wao, katika ujana wao waliishi maisha ya shida sana. Twajifunza nini kwenye hili? Twajifunza kwamba hoja nyingi tunazozizungumza sisi vijana wengi, utasikia ukimuuliza swali, kwa nini wewe huwezi kujiendeleza? Kwa nini wewe kimasomo uko nyuma? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Tunajaribu kusingizia na kutoa hoja kwamba tuna shida sisi nyingi, kwanza mpaka tutatue shida zetu ndio tuweze kujiendeleza. Watukufu walijiendeleza katika ndani ya shida zao, na hawakukubali shida zile kuwa ni ngome ama ni kizuizi cha kuwafanya wao wasilete mabadiliko yale yanayotakikana kuletwa. Hivi karibuni tu mtu katika ulimwengu wetu wa Kiislamu na hasa ulimwengu wetu wa madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam, mtu anayestahiki kusoma ni al-Imam al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi, ambapo leo ameutingisa ulimwengu mzima. Amefanya mambo ambayo yalikuwa ni ndoto ya watu wengi na wakashindwa kuyafanya. Msome alivyokuwa, msome ujana wake, alikuwa yatima. Msome hali yake ya kiuchumi mpaka amefika daraja ni mwalimu anasomesha ngazi za juu katika hauza ya kielimu, sawa akiwa Irani au akiwa Iraqi. Umsome vile alivyokuwa akiishi, alivyokuwa akila na jinsi alivyokuwa akimiliki. Kisha urudi uangalie kwamba jumla ya matatizo yale ya kiuchumi aliyokuwa nayo, jumla ya matatizo ya kila aina, aliweza kufika pale alipofika. Je, matatizo nilionayo mimi yako sawa na yake ama yafikia nusu ya yake ama robo ya yake? Na kwa nini siwezi kufikia robo alipofikia yeye? Vijana, maisha ni mapambano, na katika mapambano ndipo tunapojiunda na ndipo tunapozitengeneza nafsi zetu na ndipo tunapounda personality yetu na ndipo tunapoweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu kwanza, na katika maisha ya walio karibu na sisi na maisha ya jamii kwa jumla. Mapambano.
Na siku zote watukufu wanazaliwa katika mapambano, hawazaliwi katika raha, hawazaliwi katika hali ya taraf, wale mutarafin, hali ya taraf ya kuzembea, ya raha nyingi, siku zote huleta kudidimia, hakuleti mwamko. Sikiliza Mwenyezi Mungu anakwambiaje katika Qur'ani: wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha, wakati tunapotaka kukiangamiza kitongoji, na kitongoji hapa si maana ya kijiji. Neno qarya katika Qur'ani linakusudia jamii ama umma, mara nyingine taifa, jamii. Wakati ikitaka kuporomoka, Mwenyezi Mungu asema katika sunna za kijamii, kwanza ni raha huzidi zikawa nyingi, ufanisi mwingi sana wa kuzidi haunyanyui jamii, bali huididimiza jamii. Na kweli mambo haya yako mbele ya macho yetu. Tizameni leo Waarabu lini walianza kurudi nyuma? Waarabu wale walioleta thaura katika ulimwengu wakawa ni matimbuko ya Uislamu yalobadilisha ulimwengu mzima, siku walipomiliki inayoitwa adhahabul aswad, ile petroli na gesi na dhahabu zilikuwa ndiyo chanzo cha kuporomoka kwa maeneo yale. Wakaingia katika starehe, wakajisahau nafasi yao kwamba wao ni nafasi ya kuongoza huu ulimwengu. Wamefikia wakati, pamoja na kwamba wamiliki utajiri wa ulimwengu uko pale, lakini hawawezi kutengeneza hata kalamu ya kuandika mpaka waletewe. Ikiwa wewe waona siku kutakapokuja ufanisi wa kiuchumi ndio tutaendelea, jiulize, yule anayemiliki patroli na gesi na dhahabu, kwa nini hajaendelea mpaka leo na hajaweza kuunda hata kitu kidogo kama hiki? Haya ndiyo maisha, na ndio utaona watukufu wengi wako hivyo. Al-Qasim ibn al-Hasan, baba yake alikufa akiwa na miaka 2. Ami yake Abu Abdullah al-Husayn alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, ndiye aliyemlea, akaleleka chini ya malezi yake, akakuwa pamoja na ndugu zake na watoto wa ami yake mpaka ikafika wako pamoja mpaka katika ardhu Karbala. Siku ile ilipofika Karbala, baadhi ya muarikhina wasema alikuwa na miaka 13 na baadhi wasema miaka 14 na wengine wasema miaka 15, lakini ala kulli hal alikuweko katika age hiyo, mwanzo wa ujana, miaka 14 15 ndio tunasema ndio marhalatul bulugh, sio ndio unaingia sasa kuanza shababu. Na akaonesha misimamo mikubwa sana katika Karbala. Mmoja katika msimamo wake alipoulizwa kuhusu mauti, wayaonaje mauti? Akajibu akasema, ahla min al-asal, ni tamu zaidi kuliko asali. Maneno mawili tu peke yake, mazito sana, maneno yanayotoka kwa mtu ambaye akili yake imejaa imani na Mola wake, ambao akili yake imejaa imani na misingi anayoiamini, ambao akili yake imejaa imani na maadili anayoyatetea. Wakati anapoona thamani ya imani aliyonayo, imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ina thamani kubwa imani hii. Lao ilikuwa yaweza kuuzwa, basi tungeweza Chochote tunachomiliki kukitoa kuipata imani hii hakitoshi kuwa ni thamani yake. Mtu kama huyu anaofahamu mambo kama haya, mauti mbele yake ni kitu kidogo sana na hakiwezi kumtingisha yeye, kumuondosha katika lolote yale ambayo akili yake imekita na imesimama sawa sawa juu ya mambo yale, bali ayaona ni raha, kama alivyokuwa ami yake akinena, inni la ara almauta illa saada, mimi sioni mauti isipokuwa ni raha. Walhayata ma'a dhalimina illa barama, na kuishi na madhalimu ndio dhiki na shida. Hawa ndio watu waliweza kutengeneza ushindi ambao haueleweki hata kwa aliyowashinda hawakuweza kuuelewa. Wakati Imam Zainul Abidin alayhi salam alipokuwa yuwarudi baada ya maarakati Karbala, alikutana na bwana mmoja akamuuliza suala kikejeli, akamwambia Imam, manil ghalib? Kama vile unapokutana na watu watoka kwenye mpira ukawauliza nani kafunga na ni nani kafungwa. Tabani yeye huyu ni mtu alikuwa dhidi na Ahlul Bait, akataka kumkejeli Imam kwamba mmefanya yote haya, mmesharudi sasa, manil ghalib? Yani kwa mantiki yake Yazid mazala khalifa, Yazid bado ni mtawala, yuko kwenye kiti, imamu yuko kwenye kaburi, wote waliotoka wamekufa. Manil ghalib, nani aliyeshinda? Sikiliza jibu. Amwambia, idha dakhala waqtu salati faadhin wa aqim satarifu manil ghalib. Allahumma salli ala Muhammad. Amwambia, wakati ukiingia wakati wa swala, nenda ukaadhini, alafu ufanye iqama. Ukimaliza utamjua aliyeshinda nani. Sijui aliyejibiwa jawabu hili alilielewa. Maana yake imama ataka kumwambia utakapokusimama kuadhini hutasema ashhadu anna Muawiya, hutasema ashhadu anna Yazid, utasemaje? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Na jibu hili la Imam Zainul Abidin ndio lile lile, lakini limebadilishwa muundo tu wa kilugha. Ndio lile lile alolizungumza Sham wakati alipokuwekwa kwenye mimbar, yuwatoa khutba yake. Yazid akataka kumkatia, akaambiwa mwadhini aadhini. Alipofika mwadhini kwenye ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, imama akamzungukia mwadhini akamwambia billahi alaik, na kuomba hebu nyamaza. Akamzungukia Yazid akamwambia, huyu Muhammad anayetajwa hapa kwenye mwadhini ni jadduka ama jaddi? Ni babu yako ama ni babu yangu? Ukinena ni babu yako faqad kadhabt, umenena urongo. Na ukisema ni babu yangu, falima qatalta abnaahu, na ikiwa ni babu yangu, kwa nini uliwaua watoto wake? Sasa Imam Zainul Abidin amwambia huyu jamaa anayekejeli, amwambia ukitaka kujua manil ghalibu wa manil maghlub, ni nani aliyeshinda Karbala na ni nani aliyeshindwa, nenda wakati ukiingia, subiri wakati, practically utafanya wewe mwenyewe, uende ukaadhini, ufanye iqama, alafu uisikilize adhani yako na iqama yako. Ni ushindi unaotangazwa wa Imam Hussein ama ni ushindi wa Yazid? Kwa sababu nyinyi mulisema laibat Hashimun bilmulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal, sio katika mashairi aliyoimba Yazid kwamba Hashim hawa wamekuja kutudanganya wakidai kwamba wao ni mitume, lakini ni ufalme tu huu, hakuna habari iliyokuja kutoka mbinguni wala wahi ulioteremka. Na Abu Sufyan alipopelekwa kwenye kaburi ya Hamza Sayyidu Shuhada, Akaigonga kwa mguu wake, kisha akamuita akamwambia, ya Aba Umara, lile jambo tulilopigania Badri na Uhud leo liko kwenye mikono yetu, sio? Hawa ndio vijana walivyokuwa katika Karbala. Mtu kama Al-Qasim anapokuwa na misingi kama hii na itikadi kama hii na maadili kama haya ambayo amekulia nayo na amelelewa nayo katika nyumba ya nubuwa na maadinu risalati wal hikma, sema alipoulizwa kuhusu mauti alisemaje? Ahla min al-asal, tamu kuliko asal. Wa pili ni yule aliyoambiwa la yabi'u al-haqqa bil-batil, ashabu alladhi la yabi'u al-haqqa bil-batil, kijana ambaye hako tayari kuuza haki yake kwa ajili ya batil. Kijana gani huyu? Ashbahu nnasi bi rasulillahi khalqan wa khuluqa, aliyekuwa amefanana sana na Mtume Muhammad katika ahli beiti wote kiumbile na kitabia, naye ni Aliyul Akbar, Ali ibn al-Husayn. Huyu ana misimamo katika Karbala inayostahiki kwa vijana kusomwa na kuzingatiwa. Alizaliwa na baba yake na akaishi na baba yake, na wasema kana murafiqan li abihi fi tuli hayatihi, katika maisha yake yote alikuwa karibu sana na baba yake, saa zote yuko karibu naye. Na ukitaka kuona moja katika dalili, wasema katika barabara wakati waenda waelekea Karbala, Imam Hussein alifika mahali akawa amechoka, akajinyosha kidogo kama kujipumzisha. Aliul Akbar akawa amekaa karibu naye. Mara nyingi huwezi kumpata mbali na babake. Kaja usingizi mwepesi ukamtukua Imam Hussein. Muda si muda akashtuka al-Imam Hussein usingizini. Aliposhtuka akawa yuwazungumza maneno yanayoitwa istirja, inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Ali al-Akbar akamsikia baba yake azungumza maneno haya, akamuuliza, ya abati lima starja'ta, kwa nini umenena la inna lillah wa inna ilayhi rajiun, kuna nini? Akamjibu akamwambia, raaitu farisan, nimemwona mtu aliyepanda farasi katika usingizi wangu. Yaqul, asema, alqaumu yasirun walmanaya tasiru bihim, watu wanatembea na kumbe mauti ndio yatembea na wao. Yani akimpa ishara ya mauti. Ndipo aliposhtuka al-Imam al-Hussein akasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Akamuuliza tena baba yake, ya abati, ewe babangu, alasna ala alhaq, sisi kwani hatuko kwenye haki? Baba yake akamjibu, bala nahnu ala alhaq, sisi tuko katika haki. Faqal, sasa nataka maneno haya muyasikize. Tumesikia maneno ya Al-Qasim, almautu ahla min alasal. Msikilize Ali al-Akbar asemaje? Asema idhan wallahi la nubali awaqa'na ala almaut am waqa'a almautu alaina, ikiwa sisi wanipa hakikisho tuko kwenye haki. Kwa hivyo hatujali sisi mauti yatufuate nyuma ama sisi tuyafuate mauti, ima mauti yatupate sisi ama sisi tuyaendee mauti, la farq. Mauti sasa hayana thamani tena. Kukisha kusimama neno haq, neno haq, neno kubwa sana ambalo tunalizungumza katika ndimi zetu mara nyingi, ni neno linaundwa na harufu tatu tu peke yake, he na kafu mbili, moja imeingizwa kwenye nyingine, sio haqun.
Neno dogo sana, lakini ndiyo la kusanya ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika aya mbalimbali asema tumeinyanyua mbingu, tumeumba ardhi, tumeumba kila kitu. Kwa nini? Kwa haki. Haki peke yake ndio inaohukumu hunu ulimwengu. Mbele ya haki la nubali. Kwa hivyo masala kwa Ali al-Akbar laysat qadhiyatu mautin wa hayat, si masala niishi ama nife. Masala kwake ni qadhiyatu haqqin wa batil. Haki iko wapi na batili iko wapi? Maisha yangu yatachangia kiasi gani haki, na mauti yangu yatachangia kiasi gani katika haki? Huu ni msimamo mmoja wake ambao wastahiki kusoma. Pili, Aliyul Akbar mama yake ni Laila. Penda sana muisikilize hii nasaba. Mama yake ni Laila bintu Abi Murra ibni Urwa ibni Mas'ud Thaqafi. Huyu ndio mama yake. Laila ambaye ni mama yake Ali al-Akbar, mamake Laila, yani nyanyake kwa upande wa mama Ali al-Akbar, alikiitwa Maimuna bintu Abi Sufyan. Maimuna binti Abi Sufyan ndiye alimzaa Laila, na Laila ndiyo mama yake nani? Ali al-Akbar. Maimuna binti Abi Sufyan ni dadake Habiba zaujati Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, yani katika wale wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moja akiitwa Habiba. Sasa tizama mbinu za kihabithi zinazotumika na watawala madhalimu. Huyu wakati alipopoa idhni ya mubaraza ya kutoka kwenda kupigana na babake, kama tutakavyokuja kueleza, baadhi ya viongozi wa majeshi wa upande wa Yazid waliiona hii nasaba, wakamhutubu, wakamwambia, ya Ali, inna laka rahiman bi amiril mu'minina Yazid, wewe una kizazi na amiril mu'minina Yazid upande wa mama. Wala nuridu bika su'an, na sisi hatutaki kwako wewe jambo lolote baya. Kwa hivyo tuko tayari, ima uje kwetu tukuhami tukulinde, ama ondoka tu uende zako, hatutakufanya kitu chochote. Yani wamfungulia mlango ya kumuondosha katika maaraka baina alhaqi walbatil, akae kando. Ali al-Akbar akasikiliza yale maneno, akawajibu majibu haya. Kwanza akawaambia, wailakum, ole ni lenu nyinyi, la rahimu rasulillah, la rahimu rasulillah, nasaba yangu ya upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kizazi changu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aula bi an turaa min rahimi akilatil akbad, ni aula zaidi, ni bora mimi nifikirie zaidi nasaba yangu ya Mtume kuliko kufikiria nasaba ya walaji maini. Yani anamgonga Hindi aliyekula ini la nani? La Hamza, akilatul akbad. Na ndivyo akiitwa Yazidi ni ibnu akilatil akbad, ni mtoto au ni mjukuu wa mlaji maini. Amwambia, wewe wanataka kunifanyia mimi mukarana baina rahimi rasulillah wa rahimi akilatil akbad, baina ya uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na walaji maini.
La hasha wakalla, siwezi kuuza haki yangu, siwezi kuuza misimamo yangu kabisa. Na ndio baadhi ya muarikhina wakati wakimtaja wanasema ashabu alladhi la yabi'u alhaqa bilbatil, kama anavyomuita Sheikh Hassan as-Saffar wakati akikieleza kiswa hiki, namnukuu Sheikh Hassan katika kitabu chake anachokiita, ndio wanasihi vijana wakisome, anachokiita masuliyatu ashabab, jukumu la vijana, katika kuja kuwaelezea vijana mifano ambao wanastahiki wasome, akamtaja Ali al-Akbar, lakini hakumtaja kwa jina lake. Alisema ashabu alladhi la yabi'u al-haqqa bilbatil, hauzi haki yake kwa ajili ya batil. Kisha akakieleza kiswa hiki. Huyu ndiye Ali al-Akbar. Mwingine katika sahatu Karbala ni ule aliyekuwa mwezi wa Bani Hashim, Qamaru Bani Hashim, Abul Fadl al-Abbas. Abul Fadl al-Abbas alikuwa ndio komanda wa jeshi la Imam Hussein, ndio sahibu liwail Imam al-Hussein, aliyobeba bendera yake. Alikuwa ni mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uzuri wa maumbile, uzuri wa sura, uzuri wa mwili, mrefu, ana nguvu. Baadhi ya riwayat zasema wakati Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam ataka kumuoa mama yake, akitafuta katika makabila mke ambaye ni shujaa, atokamana na nasaba yenye asili ya ushujaa, ili kupatikane mtoto atakayekuja kumuhami ndugu yake Abu Abdullah al-Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala. Ukitaka kusikia masala ya kujitolea muhanga kama kijana, sidhani kuna kiswa kitatosha kuelezwa kama kiswa cha Abil Fadl al-Abbas. Ni mfano mdogo tu wa maji, lakini alivyokuwa tayari kutoa kiungo chake katika mwili, udhwan baada udhwin, kiungo baada ya kiungo, kwa ajili tu maji yamfikie al-Imam al-Hussein, maji yawafikie banati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vijana, hii ni mifano kidogo ya Karbala katika baadhi ya walioshiriki Karbala. Na sisi leo tuko katika madrasa kama hii, madrasa tunayoihitaji sio inayotuhitaji. Mtu asifikirie kabisa kwamba Imam Hussein anatuhitaji sisi, yeye ashafanya kazi yake. Mtu asifikirie kabisa wale walofanya yale waliofanya katika Karbala wahitaji kuwekewa hizi kumbukumbu kama wanavyohitaji watawala wa kisiasa kukumbukwa kama mabingwa. Hawana haja wao, sababu wao nadhra yao, malengo yao ni Jannatul Firdaus, si kutajwa ulimwenguni. Sisi tunapokwenda kwao ni mfano wa mwezi unavyokwenda kwa jua kutaka kutafuta nini? Mwangaza. Twaihitaji madrasa hii ya Karbala itupe mwangaza katika akili zetu, tujifunze ndani vipi twaweza kujenga itikadi kwanza. Mtu kufika wakati akasema kwamba mauti kwangu ni tamu kuliko asali, ni ule mtu ambaye itikadi imepenyeza katika bongo lake na katika akili yake na ikakita na ikatoa mizizi kisawasawa. Si jambo rahisi. Karbala inatufundisha sisi wa vijana, kwanza katika safari yetu tukitaka kuanza ni kurudi kujenga imani yetu ili tufikie kama wale walivyosema, sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim, ili tuweze kubeba mashoka kama alivyobeba Nabii Allah Ibrahim kuvunda masanamu yaliyoko leo katika dunia, tukianza na sanamu ya hawa yetu katika nafsi zetu kabla ya kwenda kuvunda masanamu mengine. Kupambana na hawa ya nafsi na kupambana na ushindi wa ushawishi wa shetani na Iblis, unahitaji nini? Shoka. Lakini shoka lile ambalo litashikwa kwenye mkono, lataka lishikwe katika mkono ule unaosema sami'na fatan, tulimsikia kijana aliyesimama mbele ya atgha tughati alalam, bopari mkubwa wa ulimwengu Namrud, na akamuhoji na akamjadili na asitingisike, na nyuma yake hakuna mtu hata mmoja isipokuwa imani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Tujengeni imani kwanza. Vipi hujengwa imani? Kupitia kusoma vitabu vya kuandikwa na vitabu vya maumbile. Imani haijengwi kwa filosofi nyingi tu, kwa kuhifadhi dalili nyingi za kifilosofi. Imani inajengwa kwa dalili za vitabuni na kwa dalili ambazo ziko mbele ya mato yako kila siku zapita maelfu ya dalili mbele ya mato yako. At-ta'ammul, at-tafakkur, at-ta'aqqul, al-i'tibar. Sio Mwenyezi Mungu anatuambia afala ta'qilun, afala tatafakkarun ya ulil albab. Itumie akili kufikiri. Usikubali kupangiwa jinsi ya kufikiri na wasokuwa sisi. Media leo imetutawali, yatuongoza katika kila jambo. Tuna haja ya kurudi kufikiri kama vijana wa Kiislamu, tufikiri kama Uislamu unavyotutaka tufikiri, sio kama media inavyotaka tufikiri. Baada ya kujenga imani zetu, haitoshi. Haitoshi ndugu zangu. Usifikirie kwamba imani peke yake itatutatulia matatizo. Pana haja kujenga hisia zetu. Uislamu ni dini inapekeshwa kwa imani na hisia, haipekeshwi kwa imani peke yake. Leo juzi nikizungumza katika baadhi ya vikao, leo ni research ngapi zimefanywa, tafiti ngapi zimefanywa kuhusu katika matatizo yaliyopo, mfano Tanzania, umaskini uliopo Tanzania, ni mikakati gani itakuja kuondosha umaskini huu? Maprofesa baada ya maprofesa umefanya research hizo, mabuku kama haya yakenda yakitolewa katika wizara husika, zimewekwa warsha. Lakini kwa nini maandishi yale yabaki makaratasini? Kwa nini fikra zile zabaki vitabuni? Kwa sababu ni fikra zinazotegemea akili peke yake, hakuna hisia nyuma yake. Hakuna hisia. Yule yule anayepanga fikra zile, yule yule profesa msomi anaokuja kuzungumza akataja mifano, lakini yeye ana jirani yake akaa naye hajawahi kumsaidia kwa lolote. Yeye hajawahi kusaidia mtu yoyote. Na ndipo saa utaona wakati tunapokwenda Karbala, napenda tu balance zetu hizi, ni lazima twende kwa akili na twende kwa hisia. Anayekwenda kihisia peke yake aenda makosa, na anayekwenda kwa akili peke yake ataenda makosa. Hizi ni mbawa mbili zinaisafirisha Karbala. Tunahitaji kulia. Nikizungumza hisia na nazungumza mapenzi, huzuni, misiba, kulia, hizi ndizo hisia. Tunahitaji kilio, lakini tunahitaji kilio ambacho kina msukumo wa imani iliyojengwa katika misingi ya kielimu na ya kiakili.
Katika baadhi ya riwaya za maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam, katika kueleza falsafa ya saum, walisemaje? Walisema kwamba kuna baadhi ya watu katika hii dunia waisikia njaa na kiu kimajina, lakini hawajaipata kihisia. Wao waisikia majina yake tu, kwa sababu yeye amiliki kila kitu. Hajawahi hata siku moja kukosa kula, hajawahi hata siku moja kukosa maji. Asikia tu kuna kitu chaitwa juu, asikia tu kuna kitu chaitwa atash. Huyu hata ukamjengea hoja ngapi katika akili yake na misingi, hazitoshi kuwa ni msukumo wa kumsaidia mtu anapokuja kumwambia mimi nahisi njaa, hawezi kufahamu. Ndio mmoja asema, ule mmoja katika wafalme wa Faransa kulipotoka na ile thaura iliyoitwa thaura ya mikate, alipoambiwa shabi wametoka barabarani wanafanya thaura, akasema nini? Asema wataka mikate. Asema kwani bakery zimefungwa? Yeye katika fikra zake ni kwamba kila mtu anao uwezo wa kununua mkate, pengine shida ni bakery siku ile hazikufunguliwa, sababu yeye hajawahi kuamka asubuhi akakosa pesa za kwenda kununua nini? Mkate. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika baadhi ya hadithi zatuambia ameiweka saumu ili upate kuhisi wakati ukisikia mtu anakuambia mimi nahisi njaa, maana ya kuhisi njaa ni nini? Uiishi kihisia ile juu yenyewe. Kiu uiishi kihisia. Ukisikia wewe mwenyewe ile juu na atash, ndio utaelewa maana ya vita dhidi ya njaa. Wa hakadha nahnu nadhhabu ila Karbala wa nabki fi Karbala la linashri albukai fi alalam bal liwaqfi albukai fi alalam. Sisi tunapoenda Karbala tukalia, si lengo letu kusambaza kilio ulimwenguni. Lengo letu ni kujua utungu wa kulia, tuwanyamaze wanaolia ulimwenguni. Ni kama anayekwenda kwenye saumu, si lengo lake kusambaza njaa katika ulimwengu. Lengo lake ni kuhisi maana ya njaa ili apate kusimamisha njaa ulimwenguni. Leo katika kila pembe ya ulimwengu, annasu yabkun, watu walia ulimwenguni, walia kwa dhulma, walia kwa kunyanyaswa, walia kwa kunyimwa haki zao, walia kwa kuuliwa, walia walia, naendelea mpaka mwisho. Nani anayehisi kilio hiki? Huwezi kuhisi kilio hiki mpaka upate madrasa inayokufundisha kulia, usikie ile dhiki ya kulia, ili ukitoka katika madrasa hii sio uende uwaambie endeleani kulia, uende uwaambie nyamazeni kulia. Hii ndio falsafa ya bukaa katika Karbala. Wale wasioelewa wanatuambia mashia kazi yao ni nini? Ni kulia. Naam, sisi ni ashabul bukaa, sisi ni watu wa kulia. Katika kila mwaka tuna warsha ya kulia, kama vile katika kila mwaka Mwenyezi Mungu ametuwekea warsha ya kiu, ametuwekea na warsha ya nini? Ya njaa. Tujifunze jinsi ya kuondosha njaa na jinsi ya kuondosha kiu. Na katika madrasa hii ya Muharram ni madrasatul bukaa, linataallama kaifa nuwaqifu albukaa fil alam, ili tujifundishe tutasimamisha vipi watu kulia ulimwenguni. Unaposikia masaibu yaliyowapata Ahlul Bait, unyanyasaji waliofanyiwa, dhulma waliofanyiwa, maonevu waliofanyiwa, yakakujaa kwenye hisia zako, wakati akili yako huku nyuma ishajengwa kiitikadi, ukafika katika hali waweza kunena almautu ahla min alasal, ukafika katika hali ukasema la nubali awaqa'na ala almauti am waqa'a almautu alaina. Wewe utakuwa ni mwanajeshi umegraduate katika madrasa ya Imam Hussein, watoka kwenda kupambana na kila linalosababisha watu kulia.
Na hivi ndivyo tunapokuja katika Karbala, na hivi ndivyo tunapomuona Qasim bin al-Hasan, mtoto wa miaka 14 ama mtoto wa miaka 13, wakati anapomkurubia ami yake aliyomlea. Na mara nyingi sisi wazazi, wale watoto tunaowalea ambao hatukuwazaa, ni watoto wa ndugu zetu, ni watoto wa nini, huwa twawapenda zaidi na huwa twataka kuwahami zaidi, na huwa tunataka lolote baya kwanza liwafikie watoto wetu, sio liwafikie wao. Tasawar leo Abu Abdillahi al-Hussein, mtoto aliomlea akiwa na miaka 2 kutoka kwa ndugu yake, amesimama mbele yake kalqamari almunir, kama mwezi ulioko katikati ya mbingu. Qasim amesimama katika Sahara Karbala, katika majangwa ya Karbala kama mwezi mbele ya ami yake. Amuita ami yake, amwambia ya amma atadhanu li, tanipatia na mimi idhni niende nikapigane? Al-Imamu al-Hussein asikia uzito sana kumpa idhni. Nani anaoweza kutoa idhni ya mwana uliomzaa, kipande cha ini lako, mtoto wako uliomlea, akakuingia katika roho yako, na idhni yako waona ni kama kumpa ufunguo wa kwenda katika mauti. Atadhanu li ya amma. Imam Hussein akamwangalia, wanavyotuambia muarikhina, nadhara ilayhi nadhrata atfin wa hananin falam yamlik nafsahu. Imam Hussein akashindwa kujiziwilia, akamkumbatia na huku yuwalia. Alia al-Imam al-Hussein akimkumbuka babake Qasim, ndugu yake, walioleleka pamoja, wakateza pamoja, ikiwa mabega ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo kiwanja chao wanachoteza, mgongo wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Amwangalia Qasim, amuona al-Imam al-Hasan mbele yake, amwangalia Qasim, amwangalia kijana huyu yuanza sasa maisha, na mauti yamefungua mdomo wake, anamsubiri. Fatanakahu, akamkumbatia, kisha akarudi akamwita, akatukua nguo mbili nyeupe, izarun wa qamis, kama sanda, kama sanda anaovishwa mtu aliyekufa, akamvisha Al-Qasim. Kisha akaitisha kiemba cha Al-Imamu Al-Hasan kwenye makhaima, nileteeni kiemba cha ndugu yangu. Akaletewa, akatukua kilemba kile akampiga Al-Qasim ibn Al-Hasan. Kisha akimuatilia, akimwambia teremka katika uwanda, wewe watoka katika nyumba ambayo la yaarifu al-khawf, nyumba hii haijui khauf, wala yaarifu taraddud, wala kusita katika nyumba hii hakuna. Akateremka Hasan Al-Qasim bin Al-Hasan amebeba upanga wake, upanga mkubwa, upanga mzito, kijana mdogo akimbia nao ameushikilia, na huku yuwapigana, apigana mapigano ya shujaani na abtal. Katika kuendelea na vita vile, muarikhina watuambia wakati yuwapigana, mara kiatu chake kimekatika. Katika kwa kiatu kinamfanya yeye asiweze kutaharaki katika uwanda ule, akainama kufunga kiatu kile. Wakapatiliza fursa bwana anaoitwa Umaru ibn Saad ibn Nufail al-Azdi, akaja kwa kasi zake zote na nguvu zake zote, kama vile unaoweza kusawirisha siku upanga ulipoteremka kwa babu yake Ali ibn Abi Talib katika kibla, wakati amesujudu na al-mal'una Abdurrahman bin Muljam akipiga kwa nguvu zake zote katika kitwa kile. Hivi ndivyo ulivyokuja upanga ukateremka katika kitwa cha Al-Qasim bin al-Hasan. Sema alimgawanya, akamgawanya. Lafdhi lililomtoka katika mdomo wake alipiga ya amma, amwita ami yake Abu Abdullah al-Hussein, ya amma. Al-Imam al-Hussein asikia sauti ya Al-Qasim, akatoka haraka kumkimbilia, akienda Na huku akizungumza maneno yake maarufu akinena, bu'dan liqaumin qataluka wa man khasmuhum yawma alqiyamati jadduka wa abuka ya'izzu ala ammika an tad'uwahu fala yujibuka au yujibuka fala yu'inuka. Nikusaidie nini mimi? Yamekuwa makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wale walokuua, yeye ndo atakayekuwa mtesi wao siku hiyo, na babu yako ndio atasimama kuteta na wao, na ami yako amekuja akusaidie nini? Mmoja katika waliokuweko katika jeshi la Yazidi asema, baada ya lile vumbi lilokuwa limesimama kwa vita kutulia, amuona mtoto agagaa katika ardhi kama kuku aliyechinjwa kichwa chake, apiga miguu yake katika ardhi, na Imam Hussein alayhi salam amemweka kichwa chake katika mapaja yake, na akimuaga katika hali yake ya mwisho, aona aaga, moyo wake waenda, sehemu ya mwili wake yaenda. Wafika wakati aja mtoto wake Aliyul Akbar. Aliyul Akbar asimama mbele ya baba yake, amwambia ya abi au ya abatah atadhanu li, wanipa na mimi idhni nende nikapigane. Al-Imamu al-Hussein amwangalia, hakuna katika ahli albaiti mtu alikuwa akifanana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama Aliyul Akbar, hakuna. Mpaka wenyewe wasema Allahumma shahad. Sikiliza maneno ya Imam Hussein, Allahumma shahad, e Mola shuhudia, ala haulai, hawa watu, qad baraza ilayhim ashbahu nnasi birasulillahi khalqan wa khuluqan wa mantiqan, ametoka kupambana na wao mtu ambaye afanana zaidi na mtume kimaumbile, kitabia, mpaka akizungumza sauti yake na talafudhi zake utafikiri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema wa kunna idha ishtaqna ila rasulillah, ilikuwa tukimtamani mtume, kunna nadharna ilayhi, huwa tukimtizama huyo Ali al-Akbar. Ali al-Akbar akateremka, akaenda akapigana, kiu imemzidi, akarudi kwa baba yake amwambia, hal min shurbati ma'in, je, naweza kupata tama moja tu la maji? Baba amwambia, ulimi wangu umekauka kabisa, hakuna kitu mdomoni. Baba, mimi siwezi tena kubeba huu upanga kwa jua kali, kiu imenibana, niangalilie na mimi japokuwa shurbata ma'in, tama la maji peke yake. Imam Hussein amwambia, rudi huko huko ulipotoka, babu yako yuwakusubiri, babu yako Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwakusubiri. Sayusqika min kautharihi, atakunywesha katika birika lake la Kauthar, yuwakusubiri kukupatia wewe. Akaenda akapigana na akamalizwa, na katika kupigwa kwake amuita babake, amwambia ya abata hadha Rasulullah, huyu ndiye bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu ndiye amekuja kuninywesha na mimi maji. Hivyo ndivyo walivyokuwa Karbala, wakienda mmoja baada ya mmoja mpaka al-Imamu al-Hussein akishtuka amebakia na ndugu yake Abul Fadhl Abbas. Sitaki kukizungumza kisa cha Abul Fadhl al-Abbas chote, mtakuja kuelezewa siku zitakazokuja. Lakini Abul Fadhl al-Abbas, Imam Hussein amwambia, ikiwa hakuna budi na wewe uende, watoto wadogo wataabani huko, banatu Rasulillah, kiu, nguvu alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushujaa aliokupa Mwenyezi Mungu, jaribu angalau waletee maji kidogo. Naam, Abul Fadhl al-Abbas akaenda na akapasua na akafika katika mto wa Furat na akateka maji na akataka kunywa maji yale.
Wakati mikono yake imeteka maji yale, imefika karibu na mdomo, akakumbuka kiu ya ndugu yake Abi Abdillahi al-Hussein, akakumbuka kiu ya Zainab, akakumbuka kiu ya Sukaina. Vijana, twafunga Ramadhani tusikie njaa tukumbuke wengine. Twafunga Ramadhani tusikie kiu tukumbuke wasiokuwa na nini na maji. Mwangalie Abul Fadhl al-Abbas alivyojifundisha katika madrasa ya Karbala, akaweza kufika ana kiu, ameihisi ile kiu. Alipotukua maji hakuna, kwa sababu alikumbuka kuna wengine wana nini, wana kiu. Akayamwaga maji yale, na huku akisema ya nafsu min ba'di al-Husaini huni wa ba'dahu la kunti an takuni hadha al-Husain waridu al-manuni wa tashrabina barida al-aini. Ay khutubu nafsi yake, aiambia ya nafsu min ba'di al-Husaini huni, e nafsi yangu baada ya Imam Hussein wewe huna thamani yoyote, huna thamani yoyote. Na baada ya Imam Hussein haina maana ya uwepo wako wowote utakaokuwepo. La kunti antakuni hadha al-Husain waridul manuni, huyu ndiye Hussein, mauti yamtambalia yeye. Watashrabina barida al-maini, na wewe wataka kunywa maji baridi kabla hajanwa Hussein. Akatoka na maji yale, wakamkata mkono wake wa kulia, wakamkata mkono wake wa kushoto, wakampiga wakampiga mpaka akakosa nguvu, mpaka akamuita ndugu yake. Wasema muarikhina, Abul Fadhl al-Abbas katika umri wake alivyokuwa akimpenda ndugu yake, akimuheshimu ndugu yake, hajawahi hata siku moja kumuita kwa jina lake. Hajawahi hata siku moja kumuita ndugu yake kwa jina lake, isipokuwa wakati huu. Isipokuwa wakati huu lilimtoka katika mdomo wake akimuita wa Husaina, adrikni ya akhi, adrikni ya akhi, nipatilize nami ndugu yangu. Na al-Imam al-Hussein hawezi kusikia sauti ya Abul Fadhl al-Abbas asiitikie. Naam, al-Imam al-Hussein akaenda akamtukua Abul Fadhl al-Abbas, amweka kichwa chake katika mapaja yake, kila akimweka akiondosha Abul Fadhl al-Abbas kichwa chake. Mara ya kwanza amweka akiondosha, mara ya pili amweka akiondosha, mara ya tatu amuuliza, kwa nini mimi nakuweka kichwa chako? Amwambia, ya akha, ndugu yangu, mimi najiuliza ndio wa mwisho utakapokuuliwa wewe, nani atakupakata kichwa chako katika miguu yake? Kila alikuwa akiuawa al-Imam al-Hussein alikwenda akimweka kichwa chake katika mapaja yake na akimpangusa na akimliwaza na akimwambia maneno mazuri. Wakati wewe ya Aba Abdillah watakapokukata kichwa chako ni nani atakuwa karibu na wewe? Naam, wakati wa Shimri ndio alikuwa katika kifua cha Abi Abdillah al-Hussein, na wakati akigawanya kichwa cha al-Imam al-Hussein na mwili wake hakukuwa mna mtu yoyote karibu ya Imam Hussein isipokuwa na Zainab alayha salam, ambaye ndio peke yake alipata nafasi ya kutoa sauti na akimuita babu yake, wa Muhammada, wa Muhammada, wa Aliya, wa Umma, wa Hasana, alyawma qutila abi, alyawma qutila jaddi, alyawma qutilat ummi Fatimatu Zahra alayha salam, alyawma qutila akhi. Ya laita ayna almustafa nadharat ila ummi almasaib hawlaha aytamuha ma bayna naihatin wa sarikhatin ghadat tarthi Kama yarthi lfirakhu himamaha. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka za watu hao watukufu na kwa baraka za siku hizi tukufu, atayajalia haya yote tuliyoyafanya ni katika mizani ya amali zetu siku ya Kiyama. Wote waliochangia, wote waliomhudumikia Al-Imam Al-Hussein alayhi salam katika siku kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafufue katika safu ya khuddam ya Al-Imam Al-Hussein, watumishi wa Al-Imam Al-Hussein, tuwe watumishi wake katika Jannatul Firdaus insha Allah. Mwenyezi Mungu atawapa shifa wale wenye maradhi, na Mwenyezi Mungu atatukidhia haja zetu, na Mwenyezi Mungu ataturegesha salama tulioko mbali, na Mwenyezi Mungu atatufanyia kila la kheri katika dunia yetu. Mwenyezi Mungu atawaongoza vijana wetu wawe ni mwenge katika maisha yetu na ni ngome ya mustakbali wetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.